Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Diamond jana kutamka kwamba design kama waga anakapendaga sana kama Mimi Mars kadogo kake Vanessa Mdee mrembo ambaye ni msanii wa Bongo Flava, au sio?
Yeah, of course.
Na aga anasema jana alisema kwamba mi nakapendaga sana kakatoto, sema sijui hata timing yangu waga nakoseaga wapi, mwana wa Dangote mimi do. Unaona eh? Kwa hiyo design kama aga anakazimia sana bwana, anakaelewa sana bwana, lakini timing zake design kama kuna sehemu ambapo waga anakosea.
Anakaelewa.
Sasa Juma Lokole si unajua tena DC
Msemaji wa familia DC wa Insta anapita kila sehemu ila tu uwe star. Yaani Juma Lokole bana huwa nice anatembelea mastaa wote, lakini kuna wengine hajawafollow ila tu anaamua kutembea. Akishakuta kuna kitu kipya anapita nacho. Huyu ni ndo kazi yake.
Ndo kazi yake.
Ndo kazi yake.
Unaona eh? Sasa amechukua hiyo caption ambayo Diamond aliweza kuiandika jana, na moja kati ya comment ambayo mwanadada huyu bwana ameweza kuishangaza dunia. Kuna mdada fulani hivi anaitwa nani huyu? Anaitwa Manya.
Manya.
Anaitwa Manya 255, ni Mtanzania huyu. Yeye bwana baada ya kuona kwamba Diamond anasema kwamba Mimi Mars aga anampendaga sana lakini timing zake aga anakosea, huyu mdada akaja akasema kwamba wewe Diamond Platnumz, hata mimi nafanana naye, nipo huku Mbeya. Kwamba wewe dai wewe, hata mimi nafanana naye, niko huku Manake anasema kwamba hata yeye anafanana sana na Mimi Mars.
Mbeya. Kwa hiyo maana yake Diamond asisumbuke kwenda kwa Mimi Mars.
Kama anaona timing kuna watu wengine ambao timing ipo sawa, yani kabla hujampa timing
Yani yeye anakutaka yani kabla ya time.
yeye tayari kashakulia timing.
Sasa unajua kuna mtu anaweza kawa anaongea hivi kumbe ndo anamaliza kabisa, amemalizia hisia zake kwa mtu. Mkajua tu kwamba labda katania, kumbe ndo kabisa kamaliza mchezo. Yaani yeye hisia zake tayari kashazielezea kwa Diamond. Mimi kumwambia Diamond hivi hivi. Utani utani hivi hivi jamaa shangaa ndo anaolewa na Mondi.
Kweli?
Mondi shangaa anapita pale anakuja anamwangalia DM, anamwangalia profile yake vipi ipoje, anamcheki hata tuma picha zako hapo nikucheki kwanza vizuri. Mtoto anaanza kutuma, inakuwa ndo mwanzo kabisa Diamond kushangaa yuko Mbeya, shapata tena mtoto mwingine kule. Unajua mambo bana ni hatari.
Mshangaa Diamond anapata show ya Mbeya ghafla.
Na alafu yule mtoto manya siji manya si nyama.
Anaitwa Manya.
Manya. Kinyume hivi inakuwa ni nyama. Inakuwa ni hatari sana. Haya mambo haya yanaitwa manya.
Anaitwa Manya. Sasa huyu Juma Lokole bwana baada ya kuchukua hii caption pamoja na hii comment ya huyu mdada, yeye akaja akasema kwamba watu nao wanatumia fursa bwana. Watu nao wanatumia fursa bwana.
Wanamtaka Simba.
Akasema kwamba jamani kwani watu anasema kwamba jamani watu kwa utelezi wamekaa kama ganda la ndizi. Kwa kuwa Diamond ana kipi sasa alichokuwa hana, walichokuwa hawana wengine kama umaarufu, kamwambie bwana wake avae jenzi la mgambo ataupata tu.
Ataupata. Si akamwambie mume wake, amwambie bwana wake avae jezi la mgambo.
Alafu atapata umaarufu.
Sijajua sasa yani au hata
Sasa huyu hapa anasema kwamba jamani kuna watu wanatumia fursa hatari.
yeah.
Huyu Juma Lokole baada ya kuandika hivyo kwamba kuna watu wanatumia fursa hatari, huyu hapa akaja akasema kwamba jamani watu kwa utelezi ganda la ndizi ni moto. Anasema kwamba kwani Diamond ni kipi ambacho watu wengine hawana?
Hawana, wanaume wengine hawana.
Ni pesa ndugu yangu.
Pesa na jina. Ni pesa na jina. Pesa inaweza kawa watu wengi wana pesa. Umeona kuna jina, umaarufu.
Jina.
Yaani ile kwa sababu unajua unaweza ukawa na mtu ambaye ana pesa. Kuna watu wana pesa sana. Yaani kuna watu wana pesa ni hatari. Yaani ni Diamond akasome mara 2000. Bongo bongo tu hapa kuna watu wana pesa. Yaani kuna watu wafanya biashara ambao ana pesa zao shagawekeza ni hatari. Kwa sababu unakuta limeanza hata biashara toka mwaka 2000. Unaona? Alafu Diamond atoka kwenye ameingia kwenye game 2009, si 2009. Sasa kutoka 2000 mpaka sasa hivi liko juu. Yaani kila siku anazidi kuongeza wafanyakazi. Kila siku wafanyakazi wanazidi kuwa wengi. Yule ana pesa nyingi ila sasa hana jina. Huyu jamaa ana pesa na jina. Sasa jina ndo kubwa sana watu wanaitaka. Unajua ukisema mimi bana ni mpenzi wake na Diamond, hata ukifungua biashara yako kwamba yule pale kwa duka la mke wa Diamond atauza sana, tayari atakuwa ameshambrand. Kwa lile jina ndo linajiuza zaidi kuliko pesa alizonazo Diamond.
Kweli eh?
Yeah.
Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba kama ni umaarufu Kamwambie mmeo avae jezi la mgambo ataupata umaarufu.
Sijaelewa au avae majezi magwanda ya jeshi ili apigwe au sijaelewa yani.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba mie mwenyewe ninafanana naye sana, niko huku Buza, alafu akaweka vimoja fulani vya kucheka. Sasa kwamba Diamond niachie mdogo wangu bwana Mimi Mars.
Hatari sana.
Kuna sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba watu wa Mbeya tuandamane jamani, hii ni aibu.
Amewaibisha.
Ametuaibisha. Huyu ni Madam Subi huyu. Kuna sasa kwamba be careful Mimi Mars, wake up call. Anasema kwamba wake up. Hiyo ni call hiyo. Kuna sasa kwamba natamani mimi ndo ningekuwa Simba niwe nawanyosha tu wanawake.
Yeah.
Na ndio maana ajawa.
Ndio maana hujawa Simba, maana ungekuwa unanyoosha na nyoshwa na wewe pia, maana wewe wanawake wana makusudi. Unaweza kushangaa unajifanya kumnyosha, kumbe afu mwenyewe wanakulia timing na wao waje wakupige. Wanawake wakishaamua kushambulia, ise ni hatari.
Kuna sasa kwamba ache uongo, Mbeya hatuna mtu aliyefanana na huyo. Kuna sasa kwamba ni kila mmoja kuitetea nafsi yake jamani. Kuna sasa kwamba kila mmoja anajaribu kuitetea nafsi yake.
Okay.
Kwa sasa kwamba huyu baba zipo mbovu. Akosi kupita na kwamba nini? Kwamba huyu baba zipo mbovu. Yaani kila sehemu ya anatembea ni nyavu.
Ameshatega.
Yaani kila sehemu ana nyavu yake anatembea nayo.
Kwa maana yake watu wanamuogopa sana Simba. Akisikia tu Simba ameunguruma anasema da, huyu jamaa huyu anataka kutuharibia mtoto wetu.
Au hapa ni shabiki wa Vanessa Mdee anasema kwamba nimeanza maombi kwa mdogo wangu Mimi Mars.
Ni hatari sana.
Kuna sasa kwamba nimecheka kwa nguvu jamani. Kuna sasa kwamba huyu dogo ana akili sana. Hiyo ni connection ya Rotimi, sijui Rotimi mtajua wenyewe. Sijui Rotimbi anasema mtajua wenyewe. Kuna sasa kwamba kirungu sasa kina kuna sasa kwamba haya na yeye akizalishwa kazi imeisha hapo. Au kwamba na yeye akizalishwa kazi imeisha hapo, maanake Diamond
Simba anapita kushoto.
anaongeza idadi ya watoto tu.
Idadi ya watoto, alafu anapita pembeni kabisa na kuacha wewe unaendelea kuhangaika na binti.
Kunaweza kwamba chaga moja ya upareni hiyo. Hivi hao ni Wachaga eh?
Ya waga ni Wachaga.
Okay. Kuna sasa kwamba kweli simba akizidiwa anakula mpaka majani.
Sasa kwa maana yake amezidiwa, hakuna kitu kipya kabisa sasa hivi anaona anatamani popote. Lakini ni mtoto mkali yule, ndio maana akamtaka.
Yeah. Kuna sasa kwamba Wanyakyusa mna nini jamani? Mbona amfananii hata robo? Kuna mwingine anasema kwamba hataki kwenda Mbeya, anataka kwa Dangote, Raini, Fanta. Hela wewe una hela?
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba huyu Diamond ana akili kubwa sana, wachache sana wanajua anachokifanya. Kuna sasa kwamba mara pap kaja kujisajili kwa alama za vidole WCB Wasafi. Sasa itakuwaje aise?
Watu wana mambo.
Eti mara papo kaja kujisajili na alama ya vidole kwa pale WCB Wasafi. Unasema kwamba Juba anasema Juma, hebu tuambie ukweli au mambo tayari ndio au mambo tayari ndio tunajulishwa kistaarabu. Anasema kwamba nakujua kwa umbea ukosei bwana. Kwamba
Maanake inakuwa ni kitu
hebu tupe ukweli kwamba mambo tayari ndo tunajuzwa kistaarabu au
funguka kwamba jamaa kweli amemaanisha hicho kitu au
yaani kama mambo tayari ndo tunajuzwa kistaarabu hivyo kwamba katoto kaliaga timing kumbe mambo tayari.
ishakamilika tayari kabisa. Huenda unajua Mondi ni hatari.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.